Kitabu cha Mwanzo mlango wa 50. Yusufu akamwangukia babaye usoni, akamlilia, akambusu. Yusufu akawaagiza watumishi wake waganga kwamba wampake baba yake dawa asioze. Waganga wakampaka dawa Israeli. Siku zake 40 zikaisha, maana hivyo hutimizwa siku za kupaka dawa. Wamisri wakamlilia siku 70. Siku za kumlilia zilipopita, Yusufu alisema na watu wa nyumba ya Farao akinena, kama nimeona neema machoni penu, tafadhalini mkaseme masikioni mwa Farao mkinena, baba yangu aliniapisha akisema, mimi ni katika kufa, unizike katika kaburi langu nililojichimbia katika nchi ya Kaanani. Basi tafadhali uniruhusu niende sasa nikamzike babangu, nami nitarudi. Farao akasema, uende ukamzike baba yako kama alivyokuapisha. Basi Yusufu akaenda amzike babaye, na watumwa wote wa Farao wakaenda pamoja naye, wazee wa nyumbani mwake na wazee wote wa nchi ya Misri. Na nyumba yote ya Yusufu na nduguze na nyumba ya babaye wakawaacha watoto wao tu na kondoo zao na ng'ombe zao katika nchi ya Gosheni. Kisha wakaenda pamoja naye wapanda farasi na magari, wakawa jeshi kubwa sana. Wakaja mpaka safu ya Atadi iliyo ng'ambo ya Yordani, wakaomboleza huko maombolezo makuu mazito sana. Akafanya matanga ya babaye siku 7. Nao waliokaa katika nchi, wale wa Kaanani, walipoyaona matanga katika sakafu ya Atadi, wakasema, matanga haya ya Wamisri ni makuu. Kwa hiyo mahali pale paliitwa Abel Misri iliyo ng'ambo ya Yordani. Wanawe wakamfanyia kama alivyowaagiza. Kwa kuwa wanawe wakamchukua mpaka nchi ya Kaanani, nao wakamzika katika pango ya shamba la Makpela iliyo mbele ya Mamre, aliyenunua Ibrahimu pamoja na shamba kwa Efroni Mhiti, pawe milki yake pa kuzikia. Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika babaye. Baada ya kumzika babaye, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia naye atatulipa maovu yote tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba waachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba tuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia aliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu, wakasema, tazama, sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vema. Akakaa Yusufu katika Misri, yeye na nyumba ya babaye. Akaishi Yusufu miaka 110. Yusufu akaona wana wa Efraimu hata kizazi cha tatu, na wana wa Makiri mwana wa Manase walizaliwa magotini mwa Yusufu. Yusufu akawaambia nduguze, mimi ninakufa, lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, akawapandishe toka nchi hii mpaka nchi aliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Yusufu akawaapisha wana wa Israeli akasema, bila shaka Mungu atawajia ninyi, nanyi mtaipandisha huko mifupa yangu. Basi Yusufu akafa mwenye miaka 110. Wakampaka dawa, wakamtia katika sanduku huko Misri.